Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore. Yes.
Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, amani kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka unatutazama kwa uzuri kupitia kingamuzi cha Azam namba 470 na katika YouTube Tumaini_TV. Kipindi Laudato Si katika jimbo Katoliki la Morogoro. Mwenyeji wetu ni askofu wa jimbo hili Mhashamu Lazarus Msimbe, na huu ni mfululizo wa vipindi hivi kutoka hapa Morogoro, kama ambavyo tulikwambia katika kipindi kilichopita, tukiwa tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba unafahamu kile ambacho kinafanyika kuhusu utekelezaji wa maazimio ya AMECEA, lakini pia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, hususan sifa ya uumbaji wa Mungu katika nyumba ya wote. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za hapa Morogoro?
Nzuri, Hatujambo.
Mwaendelea vyema? Bila shaka tutakuwa tunaendelea na kujua maeneo mengine.
Karibu sana, twende nikawaonyeshe ukarabati wa kanisa kuu.
Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore.
Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, kipindi Laudato Si, tumefika katika eneo jingine la kimazingira hapa jimbo Katoliki la Morogoro, na kama ambavyo tulikueleza awali kwamba tunaendelea kuwa na mwenyeji wetu Baba Askofu Lazarus Msimbe wa jimbo hili, lakini kitu ambacho kidogo kimetushtua, tumemkuta na mavazi tofauti ambayo pengine baba waweza kutupa maelezo kidogo. Una uhusiano na ufundi unaoendelea hapa ama vinginevyo?
Mimi sio fundi ila siku ya kwanza nilipokuja kuangalia ukarabati wa kanisa kuu, fundi mkuu aliniambia kila utakapokuja sasa utavaa na hiyo reflector coat na kofia kwa ajili ya usalama.
Okay.
Kwa hiyo basi mimi hata hivyo nitakukabidhi, kwa sababu nakuonyesha, nitakukabidhi vifaa hivi vikusaidie kwa ajili, na wewe unapaswa kuvaa ambayo unataka kuliangalia shughuli za ukarabati wa kanisa kuu.
Okay, na mimi napaswa kuvaa pia. Naam. Hii mtazamaji, ni koti maalumu ambalo wanatumia wote ambao wanaingia katika eneo hili kama anavyoeleza Baba Askofu.
Si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore, Laudato si, o mi Signore. Yes.
Basi sasa hapa ni ndio kanisa kuu la jimbo la Morogoro.
Naam. Ndio.
Tumeamua kulifanyia ukarabati.
Okay.
Ehe, na basi kama unavyoona shughuli zinazoendelea hapa zinaendelea na ukarabati wa kanisa hili kuu. Jambo la kwanza, muunganiko wake na mazingira ni kwamba kanisa letu, na ndio hiyo sababu ya kwanza, kanisa letu lilikuwa linavuja. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yanatua huko ndani, yanaingia mpaka ndani.
Okay.
Sasa kwa upande wa mazingira, manake mazingira ya kanisa letu lilikuwa hayapendezi tena kwa watu kuweza kusali kwa utulivu na amani.
Ndio.
Mazingira yameshaharibiwa na mvua kwa sababu kanisa linavuja. Sababu ya pili ni kwamba katika mwaka 1953 kanisa letu ndipo tuseme jimbo la Morogoro lilizinduliwa rasmi kama jimbo. Sasa ukihesabu toka mwaka 1953 mpaka 2028 hivi 27 28 itatimia miaka 75.
75, okay.
Kwa hiyo tutaadhimisha miaka 75 ya jimbo mwaka 2028. Kwa hiyo ukarabati wa kanisa kuu ni sehemu ya maadhimisho yetu ya jubilei ya miaka 75 ya Ukristo katika jimbo letu la Morogoro.
Okay.
Lakini sababu ya tatu, tuliona ni vema kuboresha, pamoja na kwamba tutafanya vitu vingine, lakini ni vema kuboresha nyumba ya Mungu iweze kupendeza.
Ni sehemu ya uumbaji. Yeye ametuumba sisi binadamu, lakini tunajenga kanisa kwa ajili ya kumheshimu yeye, kumpa sifa na utukufu, kumtukuza, kusali na kupata baraka zake. Ni vema tukawa na nyumba nzuri inayopendeza ya Mungu, tukasali sala zetu katika sehemu inayopendeza. Hiyo ndio sababu nyingine.
Nilikuwa na tafakari pia kwamba humu ndani, maana yake kanisa hili ndimo ambamo pia kwenye maadhimisho ya Kiekaristia mnamtolea Mwenyezi sadaka, mkate na divai.
Ndio. Ndio.
Lakini Kristo alisulubiwa juu ya msalaba. Hivi vyote pia vina uhusiano na mazingira.
Vina uhusiano kwa sababu Mungu apate sifa katika viumbe vyake.
Ndio.
Sisi binadamu kama viumbe tunapompa Mwenyezi Mungu sifa, na hasa kwa kumtolea sadaka ya misa takatifu ya yule ambaye yeye mwenyewe amemtuma aje kutukomboa sisi binadamu na ulimwengu mzima. Manake Yesu amekuja kutukomboa wanadamu wazima wazima, lakini na ulimwengu mzima, ikiwa ni pamoja na uumbaji mzima wa Mungu, viumbe vyote na kila kitu. Lakini sisi binadamu ndio tunawakilisha hata viumbe vingine, wanyama, mimea na kadhalika. Tunaposali sala zetu tunaombea hayo yote kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakuwa na hatua tatu ili kukamilisha ukarabati wenyewe wa kanisa kuu. Hatua ya kwanza au phase 1 wanaita hatua ya kwanza ni kubadilisha sura ya hapo mbele, ili kanisa kwa yule mgeni ambaye anapita akiliona kwa sasa kabla hajaanza ukarabati, mtu unaweza akafikiri kwamba labda ni go down au labda ni ukumbi tu wa kawaida, lakini kumbe ni kanisa. Kumbe hatua ya kwanza tunataka kubadili sura ya hapa mbele ili kanisa libadilike sura yake.
Okay.
Kwa hiyo shepu ya mbele hapa itakuwa imebadilika kabisa ya kanisa, itaonekana kabisa kama ni kanisa. Hata watu wakipita huko barabarani wataliona kama kanisa. Lakini kwa upande ule kule tunajenga groto la Bikira Maria.
Okay.
Groto la Mama Bikira Maria litajengwa upande ule, lakini pamoja na mnara. Kutakuwa na mnara eneo hili, mnara ambao tutaweka pia na kengele.
Ndio, ndio.
Lakini kwa upande wa kushoto ni groto la Mama Bikira Maria ambalo tumelihamisha, lilikuwa maeneo yale, sasa tumelihamishia huku kwa nia ya kuliboresha zaidi.
Okay. Aha. Lango kuu litabaki huko huko.
Mlango mkuu utabaki huku huku mbele, lakini tumeamua pia tutaongeza mlango mwingine kwa upande mwingine wa ubavuni wa kanisa.
Ndio. Okay. Sawa.
Lakini hatua ya kwanza kwa ujumla ndio hiyo, kubadilisha sura ya hapa mbele ya kanisa kuu.
Sawa sawa.
Lakini hatua ya pili itakayofuata ni kutoa bati zile za zamani ambazo zimechakaa na kuweka bati mpya.
Ndio.
Hiyo ndio hatua ya pili.
Ndio.
Na hatua ya tatu itakuwa ni kuboresha kule ndani ya kanisa.
Yeah.
Tutahamisha tabernakulo kuiweka sehemu ambayo inaonekana na waumini wote. Kwa sasa tabernakulo iko pembeni. Kwa hiyo hiyo tutaisogeza, itakaa katikati ambapo kila muumini anaweza akaona ile tabernakulo ilipo.
Naam.
Hizo ndio hatua tatu ambazo zitafanyika katika ukarabati wa kanisa kuu.
Naam. Mtazamaji mpendwa, hiki ni kipindi Laudato Si, utunzaji, uhifadhi na ulinzi wa mazingira ndilo linalotusukuma kuzungumza na Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Lazarus Msimbe, kuhusu utekelezaji wa suala hilo au waraka wa Baba Mtakatifu kuhusu mazingira, nyumba ya wote hapa jimboni kwake. Ulisema kwamba pamoja na kupanda miti na mazingira na usafi na nini, lakini nyumba lazima pia lazima ipendeze.
Nyumba ya Mungu ni lazima ipendeze. Yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo tunapotengeneza vitu vingine vinapendeza, tunapanda miti na mazingira, maua na vipendeze. Halafu tunapoacha nyumba yake haipendezi, sio vema.
Nyumba ya Mungu. Kweli.
Kumbe hiyo ndio connection ya mazingira na nyumba ya Mungu ambayo tunataka kuiboresha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Ulitueleza kwamba baada ya kutoka nje Mtakwenda kwenye paa, lakini pia mtarudi ndani kuhakikisha kwamba kote kunakuwa sawa sawa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Labda tuone ndani nako kile ambacho kitakuwa kitatokea.
Baadhi ya watu walipendekeza kwamba tujenge kanisa jipya.
Ndio.
Lakini mimi na viongozi wenzangu tukashauriana kwamba kujenga kanisa jipya ni gharama kubwa sana, kwamba ni bora kwanza tulikarabati hili lililopo, na tukiona kwamba kuna hitaji zaidi siku za mbele tunaweza tukajenga kanisa jipya sehemu nyingine.
Okay.
Kwa hiyo kwa ndani ndio kama nilivyosema, kuna extension huko ya store na kule kwa nje ndio kutakuwa na mnara.
Okay.
Lakini basi hapa sasa ndio kanisa lenyewe, na kwamba kama nilivyosema kwamba tabernakulo ipo pembeni kama unavyoona. Iko pembeni kabisa huku.
Okay.
Sasa waamini wengi hawaioni kwa urahisi.
Hawaioni. Okay.
Kumbe tutaihamisha ile, itakwenda kukaa katikati pale chini ya msalaba.
Ndio.
Na halafu ukarabati mwingine utakaofanyika hapa ndani ni kama unavyoona ile ceiling board kule.
Ndio.
Zile zimechoka kabisa na ndiko sehemu ambapo kulikuwa kuna vuja sana. Lakini kwa ujumla ni kanisa zima kwa namna fulani kulikuwa kuna vuja.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumaliza fesi ya kwanza ya usura ya mbele, itafuata kuwezeka bati mpya, kutoa bati za zamani kuweka bati mpya, lakini kwa ndani sasa itafuata kazi ya kubadilisha ceiling board ambayo nayo imechoka.
Okay.
Hiyo ceiling board itaondolewa, lakini pia kupiga rangi upya na kule kubadilisha ile tabernakulo ikae katikati chini ya msalaba, lakini pia tutachora picha mbalimbali kule mbele.
Aha. Naam, mtazamaji, kama unavyotazama kipindi Laudato Si ndani ya kanisa hili kuu la Jimbo Katoliki la Morogoro ambalo linafanyiwa ukarabati, hii ikiwa na muunganiko kabisa na uumbaji wa Mungu. Sifa iwe kwako katika uumbaji, na Baba Askofu pamoja na paroko wa kanisa hili kuu, lakini uongozi wa jimbo unaoshirikiana naye wakiwa wanahakikisha kanisa hili linakaa katika hali inayompendeza Mungu ambaye ndiye muumbaji wa yote haya ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameelezea katika waraka wake wa kitume Laudato Si, lakini baadaye tena akatoa waraka wa pili kama mwendelezo Laudate Deum, msifu Mungu.
Ndio.
Bila shaka kitu cha namna hiyo.
Ndio.
Na tunaogelea humo na Baba Askofu na maaskofu wenzake, basi wameona hii ni moja ya ajenda muhimu kuhakikisha kwamba wanaitekeleza. Kwa hivi hapa Morogoro, maana yake pamoja na yote ambayo yanaendelea, lakini hili ni la msingi na la muhimu pia katika utekelezaji huo. Na labda Baba Askofu, wakati kanisa hili linafanyiwa ukarabati, hatuoni dalili humu kama kuna ibada au adhimisho lolote linafanyika.
Ndio.
Sasa sifa Mungu mnamtolea wapi wakati huo mnapoendelea na ukarabati?
Tulipoamua kuanza ukarabati, tuliwaambia waamini wetu watakuwa wanasalia kwenye social center.
Ndio.
Hapa tuna social center ambayo iko karibu sana na hapa. Kwa hiyo waamini sasa wanasali misa na ibada mbalimbali kwenye social center yetu ambayo iko hapo jirani tu. Ndio.
Aha. Na ukarabati huu pengine utachukua muda gani na lini mnatarajia kulizindua upya? Manake itatabarukiwa upya au litabarikiwa?
Mkataba na mafundi unatuambia kwamba kanisa hili kazi ya ukarabati itakamilika kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hatua zote tatu, maana yake ni kama kipindi cha mwaka mmoja. Kumbe inategemea pia michango ya waamini kwa sababu hatutoi hatujapata na hatujaomba msaada sehemu nyingine yoyote. Waamini wenyewe ndio wanaochangia ujenzi wa kanisa hili. Kwa hiyo hivi sasa tunaposema waamini wameshachangia milioni 120 kwa ajili ya sura hiyo ya mbele, na ndio maana kazi inaendelea.
Ikishakamilika kazi hiyo, tayari waamini tumeshawachangisha, na kwa moyo kabisa wengi wamejitoa, wengine bati moja, wengine bati mbili, wengine bati 10, wengine bati 15. Mpaka sasa tayari tunazo bati za kutosha kwa ajili ya kuwezeka kanisa zima. Lakini yote haya ni majitoleo ya waamini ambao tumewaomba watusaidie katika kuboresha nyumba yake.
Okay.
Na sasa tutaanza sasa kuhamasisha kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kumalizia fedha ya mwisho ya tatu, yani kuboresha huku ndani ya kanisa.
Okay.
Na kwa hiyo kazi hii itachukua mwaka mmoja, na kwa hatua ya kwanza na ya pili karibu michango inaenda vizuri, na tutaanza hatua ya tatu kuchangisha, na tuna matumaini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutalikamilisha kanisa hili bila kupata msaada wowote kutoka nje. Lakini wapo baadhi ya wadau wachache ambao wanajitolea kushiriki pamoja nasi katika kuchangia ujenzi wa kanisa hili. Ni pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali ambao pia wanaweka mkono wao kutusaidia kuchangia kidogo kidogo ili kanisa hili liweze kukamilika. Na gharama ya kanisa hili mpaka kukamilika ukarabati wake itachukua Tanzania shilingi za Kitanzania milioni 600. Ni shilingi milioni 600 ili kukamilisha hili kanisa. Lakini mpaka sasa tunapoongea tumekaribia nusu. Kwa hiyo tunayo matumaini kwamba tutalikamilisha bila kuomba msaada kutoka nje ya nchi.
Tulipofika uaskofuni, tuliambiwa kwamba Baba Askofu ametoka na balozi wa Baba Mtakatifu ameelekea kanisa kuu. Sasa tukajiuliza, hapa ndio Baba Askofu ofisini kwake ni hapa, kule kanisa kuu wameenda kufanya nini na balozi? Ilikuwa swali letu moyoni, na nikasema lakini sikae nalo, nijaribu kujua pengine kulikuwa na kitu cha pekee labda huku ambako ulikuja naye.
Ndio. Ndio. Nilipata ugeni na ni balozi wa Baba Mtakatifu na katibu wake. Walifika wakitokea jimboni Njombe. Kwa hiyo walifika hapo kwangu jioni, nikawakaribisha, wamepumzika hapo, na asubuhi ilipofika basi kabla hawajaondoka niliwafahamisha kuhusu ukarabati wa kanisa kuu, na wao wakapenda kuona kazi inavyoendelea ya ukarabati wa kanisa kuu. Ndio sababu nilikuja na balozi wa Baba Mtakatifu kuja kumuonyesha hii kazi ya ukarabati wa kanisa kuu.
Aha, sawa.
Ndio.
Tuseme nyuma kushoto kuna kaburi, pengine hili nalo baba ikoje hili?
Ndio. Aha. Kama unavyofahamu desturi ya kanisa Katoliki, askofu anazikwa kanisani. Askofu anazikwa kanisani. Kwa kuzingatia hilo basi, katika kanisa hili kuna kaburi moja ambalo amezikwa askofu Mwafrika wa kwanza, Askofu Adrian Mkoba. Hapa ndipo yeye alipozikwa Askofu Adrian Mkoba. Na basi tunapoendelea na ukarabati siku za mbele, tunafikiria kuandaa makaburi mengine kwa ajili ya maaskofu wanaofuata.
Okay.
Kwa mila na desturi za Kiafrika, watu hawapendi kuandaa kaburi mtu kabla hajafa, na ndio maana hatujaandaa kaburi jipya hapa. Lakini dhana hiyo nadhani nitaiondoa kwa siku za mbele kidogo. Huenda nitakuja kuandaa kaburi langu mwenyewe hapa kabla sijafa, kwa sababu na uhakika nitazikwa kanisani. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo tumeitenga kwa ajili ya makaburi ya maaskofu, na kwa sasa amezikwa askofu wa kwanza Mwafrika, Askofu Adrian Mkoba.
Ndiyo. Aha.
Wale maaskofu waliotangulia wazungu wamezikwa sehemu nyingine, wengine walirudi kwao na wakafia huko, lakini kuna kaburi moja ambalo liko Mgolole kwenye convent ya masista wa Mgolole, kaburi la Askofu Bernard Hilhorst ambaye ndio mwanzilishi wa shirika la Moyo Safi wa Maria wa Mgolole.
Wa shirika. Okay.
Yeye alizikwa pale Mgolole.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo maana yake kwamba Yote haya ni mazingira.
Yote ni sehemu ya mazingira, ni sehemu ya mazingira.
Ndio mazingira ambapo maaskofu watalala.
Maaskofu watazikwa kanisani, basi itafutwe sehemu nzuri ambapo yataandaliwa makaburi kwa ajili ya maaskofu.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa. Na mtazamaji mpendwa, ndivyo ambavyo pia tunayahitimisha humu ndani ya kanisa kama baba alivyotueleza kwamba ni maeneo matatu ambayo yanaboreshwa, sura ya nje ya kanisa, lakini paa pamoja na ndani ya kanisa, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanaweka mlango mwingine ubavuni ili kwa sababu za kiusalama, lakini pia kurahisisha watu kuweza kuingia na kutoka ndani ya kanisa hili kuu la jimbo katika kuelekea miaka 75 jubilei ya almasi ya kanisa hili kuu na uwepo wa jimbo hili La Morogoro.
Jimbo la Morogoro.
Bila shaka
Uwepo wa jimbo la Morogoro.
Tumekutana Baba Askofu, naomba nikusalimie fundi. Kwa hiyo lakini Salama za kwako?
Habari ya sasa mkuu? Safi kabisa.
Habari ya kazi?
Namshukuru Mungu.
Naona mnaendelea kuchapa kazi.
Tunaendelea kazi, tunaendelea na kazi.
Na sisi tumekuja kuwaunga mkono kidogo.
Asante sana mzee, karibuni sana.
Mwenzetu unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Abubakari Ridhiwani.
Abubakar Ridhiwani. Naam, mtazamaji mpendwa wa kipindi Laudato Si, tumeifikia bango ambalo linaonyesha mchoro wa kanisa hili kadiri ambavyo litakuwa litakapokamilika, na hapa tutapata maelezo kutoka kwa Baba Askofu. Pengine Baba Askofu, karibu.
Maelezo mengine mazuri ya kitaalamu yatatolewa na fundi mkuu. Lakini mimi ninachojua ni kwamba kama unavyoona hapa ni kwamba hili kanisa ni kanisa kuu la jimbo ambalo linaitwa ni kanisa linalosimamia na Mtakatifu Patrice.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaona muonekano mpya wa kanisa baada ya kazi kukamilika ya ukarabati. Kwa hiyo tangu kule nje basi fensi ile nayo itaboreshwa vile vile kama inavyoonekana hapa. Lakini hii ni sura ya kanisa baada ya kumaliza ukarabati, itaonekana kama ilivyo Kwa mbele.
kwa mbele.
Hii ndio fensi ya kwanza ambayo wanaendelea nayo.
Okay.
Kwamba kuna sura ambayo itatengenezwa hapa ambayo haikuwepo, lakini na hapa pia itawekwa sura mpya na msalaba huko juu. Lakini pia kitu kingine kinachoongezeka ni hiki ambacho pia kitaongezewa na msalaba hapo, na kwa upande huu pia kipande hiki kinaongezeka. Lakini pia hapa ni mnara wa kengele. Mnara wa kengele haukuwepo kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo huu nao utajengwa mnara mpya kabisa. Lakini kwa upande huu ndipo tumeamua kuweka groto la Mama Bikira Maria, litakuwa upande huu. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa, lakini sehemu fulani itakuwa ya kengele. Kwa hiyo hii ndio sura ya nje itakavyoonekana.
Sasa
Kilichoongezeka pia madirisha haya na madirisha haya yatabadilika kabisa, na haya yataachwa kama yalivyo, yataboreshwa tu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio sura ya nje kwa ujumla. Kwa hiyo litaonekana kama hapo lilivyo au kama hapa lilivyo ili kanisa. Lakini kwa ndani kanisa likishakamilika litaonekana kama hii picha inayoonekana hapa, kwamba kutakuwa kuna taa zinaongezeka kama nilivyosema, tabernakulo italetwa pale mbele.
Sasa.
Lakini pia huko ni kiti cha askofu. Maeneo haya tutakuja kuchora picha picha mbalimbali hapa au hapa, tutachora picha mbalimbali za kanisa. Lakini pia hata floor itaboreshwa kidogo pamoja na mabenchi, ndivyo itakavyokuwa. Lakini hii ya chini itaonesha sasa kazi nzima, kwa sababu hata nyumba ya padre itafanyiwa ukarabati kuongeza floor moja hapo, na kutakuwa ni ofisi za mapadre. Lakini pia kutakuwa na nyumba ndogo tuseme kama chepo ya kuabudu. Hiki kipande kutakuwa ni hapo, kutakuwa na kikanisa kidogo kwa ajili ya kuabudia.
Aha. Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi, ukarabati ukikamilika eneo lote litaonekana hivyo, na basi ukiunganisha na Laudato Si Ukarabati wote ukishakamilika, tutapanda miti mbalimbali kuzunguka kanisa lote, lakini pamoja na maua kulifanya pia lipendeze huko nje.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwako sasa pengine swala zima la kimazingira hapa katika kanisa hili kuu, wakati ujenzi unapoendelea, usalama pengine mmezingatia kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba kutokei madhara ya aina yoyote?
Ndio. Sisi kama ulivyoona tumezungusha fence ili wasiohusika wasiingie ndani na wawe salama, na wafanyakazi wa humu wanavaa mavazi maalum kama hivi yanavyoonekana kama fundi wanaofanya kazi humu ndani. Hilo la kwanza la msingi tumeliona, lakini pia kuwatahadharisha watu ili wasiingie ndani humu, tumeamua kufunga kabisa kanisa. Tunasalia social center ambao ni eneo la kanisa pia liko pembeni ya kanisa letu hapo. Tunasalia hapo sasa hivi. Shughuli zetu zote za kiibada, mambo mazingira yote yanafanyika hapo social.
Okay.
Tumehama hapa kanisani ili tuepushe msongamano, mwingiliano wa shughuli ya ukarabati na waumini wenyewe.
Okay.
Hilo la pili. La tatu pia tumetahadharisha kwa kujaribu kufunga baadhi ya mageti ambayo yanaruhusu mtu aingie na kupita pita njia hizi. Tumezizuia ili watu wasiwe wanachanganyika eneo hili na kusababisha madhara mengine ambayo si lazima yatokee.
Okay.
Hizo ni hatua kadhaa tulizochukua kwa ajili ya usalama wa eneo.
Okay. Na mazingira kwa ujumla wake.
Ndio.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Laudato Si ya Tumaini TV, nimekutana na Engineer Patrick. Yeye bila shaka ndio kiongozi wa mafundi wote hawa ambao wanaendelea na kazi hapa.
Yes. Sawa sawa sawa.
Pengine kwako nini ambacho kinaendelea tangu mlipoanza na ni lini mlianza na matarajio yenu lini kukamilisha kazi hii?
Okay, nashukuru sana. Tulianza mwezi wa 7 kwenye tarehe 20 ndio tumeanza hii kazi.
Okay.
Nia na madhumuni ni kubadilisha muonekano wa kanisa kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja kwenye muonekano wa kisasa. Hili kanisa lilijengwa miaka 60 iliyopita, lakini ndio kwa na kadi hali ya hewa inavyoendelea, kwa hiyo itakuwa kuna mabadiliko kidogo.
Okay.
Tunafanya mabadiliko eneo la nje, tutafanya mabadiliko na eneo la ndani pia.
Ndio.
Kwa hiyo phase ya kwanza tunafanya structure ambayo ni muonekano wa nje kama unavyoiona hivi kwa imebadilika. Mwanzoni haikuwa hivi. Sasa hivi tunapiga structure moja kwa moja, sawa, ambao tunatengeneza hapo sehemu ya mnara.
Ndio, ndio.
Alafu pili kutakuwa na kasehemu kama karufu ambao kwa kuweza kufanyaje kuficha upepo usiingie ndani. Huu mradi uko na almost kama phase kama mbili. Phase ya kwanza ni muonekano wa sura ya mbele hapa. Na phase ya pili tutaenda kutoa paa la zamani tunaweka paa jipya, hadi kadhalika na ceiling yenyewe.
Okay.
Kwa paa la zamani kwa sababu tumekuwa muda mrefu, kwa hiyo linavuja, kwa hiyo lazima tuweke paa jipya. Phase ya pili ambayo itakuja itaungana na ofisi. Kutakuwa na floor moja ya ofisi ambayo hiyo itakuja itakuwa phase ya pili. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu moja. Pia na muonekano wa kanisa uonekane kisasa na watu waweze kusali sehemu ambayo iko safi na salama zaidi. Na pia kuwa na muonekano mzuri, hata mtu unapokuwa unafanya ibada hata ile uchovu unakuwa unaisha kutoka na sehemu ipo pako vizuri.
Yaani mazingira yanakuwa safi.
Mazingira kwa ujumla yanakuwa yako safi, yani yanamvutia mtu yote atakayekuja kusali pale.
Pengine kuna changamoto zozote ambazo mmekutana nazo tangu mlipoanza mpaka hivi sasa?
Hapana, kwa sasa hivi hapa hakuna changamoto ambayo tuliyokutana nayo. Kiukweli kazi inaenda vizuri, ushirikiano huko wa kutosha kabisa, wala hakuna changamoto nyingine inayojitokeza yoyote.
Na labda kwa hali halisi ungekuwa labda unazungumza na waamini ungewaahidi nini?
Mimi nachotaka kuwaaminisha waumini, waamini watapata kitu bora ambacho kama kilivyokuwepo kwenye mchoro. Unajua ukifanya plani lazima kitu kitengeneze kiwa kwenye system ambayo iko sawa sawa. Unaanza kwanza plani afu then unakuja unakiweka kitu kwenye uhalisia. Sasa tulianza plani, sasa hivi tunawekea kitu kwenye uhalisia.
Okay. Okay.
Yes.
Naam, mtazamaji mpendwa, hapa Kanisa Kuu tunafikia tamati, lakini bado tunaendelea na mfululizo wa kipindi Laudato katika Jimbo Katoliki la Morogoro, lakini kwa majimboni pia mjiandae. Nambari yetu ya kuwasiliana nasi ni 0762 08 0084, 0762 08 0084. Kipindi Laudato Si, Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini, na Tumaini Media watie moyo nduguzo.